Kutoka huko mkoani Mbeya, na serikali itaendelea kutumia tafiti mbalimbali za wataalamu wa ndani katika kutunga sera za afya ikiwemo ukimwi, kilimo na nyingine, kwa kuthamini mchango ambao unatolewa na wanasayansi nchini. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Makamu wa Rais Samia Hassan Suluhu amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua kongamano la nne la kisayansi, ambapo amewaomba wataalamu wa tafiti kuwajengea uwezo na mafunzo vijana kuanzia ngazi ya shule za sekondari, hivyo kuwajengea uwezo ambao utasaidia katika ngazi za vyuo vikuu na kuongezea idadi ya vijana ambao watakuwa na uwezo wa kufanya tafiti nchini. Aidha, Mama Samia Suluhu amewahasa vijana kupenda masomo ya sayansi ili kuongeza idadi ya vijana wenye uwezo katika masomo hayo kwa maendeleo ya nchi.
Kwa hii timu walioichagua itazalisha vijana wengi wenye kufanya utafiti na waliofunzwa kwenye utafiti wa kiafya.
Tungeweza tukafanya vizuri zaidi, lakini utafiti unahitaji pesa na kawaida hatuna pesa ya kutosha, lakini tunapata ile ambayo inatuwezesha kufanya tunachofanya. Tungepata pesa za kutosha na miundombinu ya kutosha ya kufanya tafiti, tungeweza tukafanya bora zaidi. Vile vile tungeweza tukagundua hata kesi zetu wenyewe hapa hapa, lakini vile vile tiba zetu wenyewe hapa hapa.
Katika kongamano hilo, jumla ya makala 140 za kisayansi zitawasilishwa, ambapo pia makala 30 ambazo zimeangukia katika mada ndogo ndogo zinatarajiwa kuwasilishwa kwa njia ya mabango. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.